Wapendwa taifa la Mungu, baada ya homilia hiyo, sasa nipende kuwapatia utaratibu wa madhehebu ya daraja ya uaskofu. Kwanza taanza na wimbo wa Roho Mtakatifu, na ndugu zangu, tambue kwamba mtu hawezi akaamka tu na kusema nimeangaziwa, nimeoteshwa kuwa askofu. Tufuatilie madhehebu haya kwa umakini, kwamba askofu kiongozi wanayeweka wakfu ni lazima awe na maaskofu wawili wasaidizi ambao ataambatana nao katika zoezi ama katika madhehebu hayo ya uwekaji wa daraja ya uaskofu. Na hao wateule watasindikizwa kila mmoja na mapade wawili kwenda mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu akiwa na maaskofu wasaidizi wawili pembeni yake. Na hapo watatakiwa kudhihirisha ama kuonyesha uwepo wa hati ya kitume ya Baba Mtakatifu kwa uteuzi wao kwa daraja hiyo. Na hati hiyo itasomwa kwa lugha ya Kilatini na tafsiri yake kwa kila mmoja. Na baada ya hati hiyo ama hati hizo kusomwa, ndipo uteuzi wao huo nasi tutaitikia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kisha tukiwa tumesimama, basi litania ya watakatifu itaimbwa. Baada ya litania, wateule watapiga magoti kwa askofu kiongozi, baadaye maaskofu wote, ikiwa kwanza tayari wamekwisha jibu maswali 9 ambayo yanaendana na utakaji wa huduma hiyo ya kiaskofu, watawekewa mikono pamoja na kitabu cha Injili juu ya vichwa vyao baadaye. Na wakati huo itasaliwa na kiongozi anayeweka wakfu ya kuwaweka wakfu, Baba Askofu Mkuu pamoja na nyote tulioshiriki katika adhimisho hili. Tusimame sasa kwa wimbo wa Roho Mtakatifu na madhehebu yanayofuata.
Baada ya somo la Injili, madhehebu ya kuwekwa maaskofu katika daraja takatifu yanaanza. Madhehebu haya yanaanza na utenzi wa Roho Mtakatifu. Wote wanasimama wakati wa utenzi huo wa Roho Mtakatifu. Tusikilize.
Baba Mheshimiwa sana, Kanisa la Jimbo Kuu la Dar es Salaam linaomba umweke Padre Henry Mchamungu katika madaraka ya uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo, tunayo.
Na isomwe.
Franciscus Episcopus, servus servorum Dei, dilecto filio Henrico Mchamungu, ecclero Archidioecesis Dar es Salamensis, in eadem electo episcopo auxiliari, simulque titulo Tanaramusensi exornato, salutem et apostolicam benedictionem. Leti in simplicitate cordis omnia offeramus Deo, quia a Iesu nobis datur discere humilitatis exemplum, neque cor exaltare, neque oculos efferre, neque ambulare in magnis nec in mirabilibus super nos, sed pacatam et quietam facere animam, sicut ablactatum in sinu matris. Hac in Domino fide collocata, dum in onerosis apostolicis officiis nobis commissis propensas interponimus partes, ad fidelium populi Dar es Salamanensis necessitates mentem nostram statuimus intendendam, cuius sacrorum antistites venerabilis frater Tadeusz Ruwaichi expetivit, ut operis archidiocesis gerende subsidiarium frui posset beneficio. De te ergo, dilecte filii, cogitamus, qui in laboribus tuis pastoralibus exercendis cordis et intellectus dotes ostendisti, quae idoneum te efficiunt ad hoc munus obeundum. Proinde, audito consilio congregationis pro gentium evangelizatione, apostolica nostra auctoritate, te episcopum auxiliarem in dilectissima communitate Dar es Salamanensi constituimus, addito titulo Tanaramusensi, debitisque concessis iuribus, congruisque impositis obligationibus huic officio adnexis. Ordinationem episcopalem ubivis extra urbem, servatis liturgicis normis, a catholico episcopo suscipere poteris. Tuum autem erit antea fidei professionem dare et ius iurandum fidelitatis erga nos, successoresque nostros, et ecclesiasticae legis normas. Perficias, quaesumus dilecte filii, episcopalem navitatem tuam in concordi unitate cum huius ecclesiae pastore, et huic populo suppedites exemplum, ut pastorali tuo enutritus labore sciat quod qui largitatis videntur viribus inequales, mentis tamen affectione sunt similes. Datum Rome, Laterani, die septimo mensis Iulii, anno Domini bis millesimo vigesimo primo, Pontificatus nostri nono, Franciscus Papa.
Tafsiri ya hati hiyo ya kipapa kwa lugha ya Kiswahili inasema: Francisco Askofu, mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa mwana mpendwa Henry Mchamungu, padri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye umeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu hilo na askofu wa heshima wa Tanaramuse Salamu na baraka za kitume kwako. Katika unyofu mkubwa wa moyo tunamtolea Mungu mambo yote, kwani kutoka kwa Yesu tunapata kujifunza mfano wa unyenyekevu. Wala moyo hauna kiburi, wala kuinua macho, wala kujishughulisha na mambo makubwa au ya ajabu yanayoshinda nguvu zetu, bali kuufanya moyo uwe na amani na utulivu kama mwana aliyelala kifuani mwa mama. Tukiiweka imani hii katika Bwana, sisi tuliotwikwa mzigo mzito wa kitume, kati ya mambo tunayoyaweka akilini mwetu, tunaelekeza fikra zetu kwenye mahitaji ya taifa la Mungu lililopo Dar es Salaam, ambalo mchungaji mkuu wake Mheshimiwa ndugu yetu Thaddeus Ruwa'ichi anatamani sana kupata msaidizi ili aweze kumsaidia kwa ufanisi kazi za jimbo hilo. Kwa hiyo tunakufikiria wewe mwana mpendwa, ambaye umedhihirisha karama za moyo na akili katika kazi zako za kichungaji ulizozifanya, karama zinazofaa kukuwezesha kutekeleza utumishi huo. Kwa hiyo, baada ya kupata ushauri kutoka Kongregasio ya Uenezaji wa Injili kwa Mataifa, kwa mamlaka yetu ya kitume, tunakuweka wewe kuwa askofu msaidizi katika jumuiya pendevu ya Dar es Salaam na kukuongezea jina la heshima Askofu wa Tanaramuse. Tunakupa majukumu yote yanayoendana na utumishi huo kadiri ya sheria za kanisa. Unaweza kupata daraja takatifu nje ya Roma kwa askofu mkatoliki yeyote, mradi ukizingatia utaratibu wa liturujia. Kabla yake itakupasa kukiri imani na kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kadiri ya utaratibu wa sheria za kanisa. Mwana mpendwa, tunakuomba utekeleze wajibu wako wa kiaskofu katika umoja na mshikamano na mchungaji wa kanisa hilo, ukionesha mfano mzuri wa taifa la Mungu hivi kwamba likilishwa kwa kazi yako ya kichungaji lijue kuwa laonekana kutofautiana katika nguvu za ukarimu, bali wafanana uhusiano wa mioyo yao. Imetolewa Roma Laterano tarehe 7 Julai mwaka 2021, mwaka wa 9 wa upapa wetu Francisco Papa.
Baba Mheshimiwa sana, Kanisa la Jimbo Kuu la Dar es Salaam linaomba umweke Padri Stephano Musomba OSA katika madaraka ya uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo, tunayo.
Na isomwe.
Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei, dilecto filio Stephano Musomba, Ordinis Fratrum Sancti Augustini Sodali, electo episcopo auxiliari Dar es Salamanensi, simulque titulo Perdicensi exornato, salutem et apostolicam benedictionem. De calice ac de fracto pane gratias agens, ecclesiam perficere satagamus in caritate Domini, cuius memores, quod fractionis panis et gratiarum actionis et eiusdem nostre congregationis fundamentum reconciliatio est. Quibus ad universa ecclesiae profectum Christianae vitae persuasi institutis, quae tamquam ignis nobis invisibilis operantur, qui credimus, dilatato corde ad Dar es Salamanensis gregis flectimur utilitatem procurandam, cuius sacrorum antistes venerabilis frater Tadeusz Ruwaichi expetivit, ut socii quidem vitae diocesanae ipsi concederetur utilitas. Quod munus, dilecte filii, nobis visum est committere tibi, qui in officiis a te gestis, mentis cordisque dotum videris sufflatus ornamento, quas ad hunc episcopalem laborem apte obeundum extimamus necessarias. Proinde, audito consilio congregationis pro gentium evangelizatione, apostolica nostra auctoritate, te episcopum auxiliarem in dilectissima communitate Dar es Salamanensi constituimus, episcopali addito titulo Perdicensi, debitisque concessis iuribus, congruisque impositis obligationibus huic officio adnexis. Ordinationem episcopalem ubivis extra urbem, servatis liturgicis normis, a catholico episcopo suscipere poteris. Tuum autem erit antea fidei professionem dare et ius iurandum fidelitatis erga nos, successoresque nostros, ad ecclesiasticae legis normas. Dum te, dilecte fili, adhortamur ad concordem mentem cum huius ecclesiae pastore in navitate tua episcopali absolvenda, praestet Deus, ut Deus innocentiae restitutor et amator dirigat in te cor suum, ut ames semper gregem, qui etiam tua instructus moderatione discat bene facere et justitiae in pauperes esse defensor. Datum Rome Laterani, die 17 mensis Iulii, anno Domini bis millesimo vigesimo primo pontificatus nostri nono. Franciscus Papa.
Francisco, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu. Kwa mwana mpendwa Stephano Musomba, padri wa shirika la ndugu wa Mtakatifu Agustino, uliyeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam, pia askofu wa heshima wa Perdicensi, salamu na baraka za kitume kwako. Tunaposhukuru kwa Karis na kwa kumega mkate, tunahangaika kuliboresha kanisa katika upendo wa Bwana. Kwani tendo la kumega mkate na kutoa shukrani kwa ukumbusho wake ni msingi wa mkutano wetu na yeye mwenyewe, na ni tendo la upatanisho. Tunapoyawekea mambo hayo msingi yanayohusu maisha ya Kikristo na kanisa la ulimwengu, yanafanya kazi kwetu sisi tunaosadiki kama moto usioonekana. Basi kwa moyo mpana tunageukia kuangalia mahitaji ya kondoo wa jimbo la Dar es Salaam, ambao mchungaji wao Mheshimiwa ndugu yetu Thaddeus Ruwaichi alitamani sana ampate mmoja ambaye atakuwa msaidizi wake katika maisha ya jimbo. Sisi tunaona tukukabidhi wewe, mwana mpendwa, utumishi huo, kwani unaonekana kupambwa katika matendo, karama za akili na za moyo ambazo ni za muhimu sana kwa ajili ya kutekeleza vizuri shughuli hiyo ya kiaskofu. Basi, tukizingatia ushauri kutoka Kongregasio ya Utangazaji wa Imani kwa Mataifa na kwa mamlaka yetu ya kitume, tunakuweka wewe kuwa askofu msaidizi katika jumuiya pendevu sana ya Dar es Salaam, na tunakupa pia jina la heshima Askofu wa Pedicens. Tunakutwika majukumu na kazi zote zinazounganika na daraja hiyo kadiri ya sheria za kanisa. Unaweza kupata daraja ya uaskofu popote nje ya Roma kwa askofu Mkatoliki yeyote, mradi mkizingatia taratibu zote za liturujia. Kabla ya kupata daraja, inakupasa kukiri imani na kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kadiri ya utaratibu wa kanisa na sheria za kanisa. Hatimaye, tunakusihi sana kutekeleza utumishi wako wa kiaskofu katika umoja na mchungaji wa kanisa hilo. Mungu Mwenyezi akujalie kwamba yeye ambaye ni mfadhili na mpenda waadilifu akutie moyo wa kuwapenda waamini wako daima. Hao wakilishwa mafundisho yako mazuri, wajifunze kutenda mema na kuwa watetezi wa haki kwa watu maskini. Imetolewa Roma Laterano tarehe 7 Julai mwaka wa Bwana 2021, mwaka wa 9 wa upapa wetu Francisco Papa.
Ndugu wapendwa, fikirini kwa makini ni daraja gani wanayopewa ndugu zetu hawa katika kanisa la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetumwa na Baba ili kuwakomboa wanadamu, yeye mwenyewe aliwatuma duniani mitume senashara ili baada ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu waihubiri Injili na wakikusanya watu wote katika zizi moja wawatakatifuze na kuwaongoza. Lakini ili utume huo upate kuendelea mpaka utimilifu wa dahari, mitume waliwachagua wasaidizi wao, wakawapa paji la Roho Mtakatifu walilokuwa wamepewa na Kristo kwa kuwawekea mikono. Na kwa tendo hilo hutolewa utimilifu wa sakramenti ya daraja. Ndivyo toka kizazi hata kizazi, kwa njia ya urithi usiokatizwa wa maaskofu umeendelezwa hapa duniani utume uliokabidhiwa na Kristo kwa mitume, na kazi ya Mwokozi inaendelea na kusitawi hadi nyakati zetu hizi. Katika nafasi ya askofu anayezungukwa na mapadri wake, yupo kati yenu Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, aliyefanywa kuwa kuhani mkuu hata milele. Maana kwa huduma ya askofu, Kristo mwenyewe anaendelea kuihubiri Injili na kuwagawia waamini mafumbo ya imani. Tena katika ubaba wa askofu, yeye mwenyewe anauongezea mwili wake viungo vipya na kuviunganisha. Katika hekima na busara ya askofu, yeye mwenyewe ndiye anayewaongoza ninyi katika hija ya hapa duniani, hadi kuifikia heri ya milele. Hivyo basi, wapokeeni kwa moyo wa shukrani na furaha hawa ndugu zetu ambao sisi maaskofu kwa kuwawekea mikono tunawaunganisha katika urika wetu. Tena waheshimuni kama watumishi wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu, maana wao wamekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya kweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo asemaye kwa mitume, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Nanyi ndugu zangu wapendwa, mlioteuliwa na Bwana, mzitangaze moyoni kuwa mmechukuliwa kati ya wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu. Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi, wala si adhama, na askofu hupaswa kutumikia kuliko kutawala, kwa sababu kadiri ya agizo la mwalimu wetu, ndiye mkubwa na aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Lihubirini neno wakati ufao na wakati usiofaa. Onyeni kwa uvumilivu wote na mafundisho. Na hatimaye katika sala ya kujitoa sadaka, msiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu mliokabidhiwa. Muwe wagawaji wa mafumbo ya Kristo, wasimamizi na walinzi waaminifu katika kanisa mnalokabidhiwa. Mliteuliwa na Baba ili muongoze familia yake. Mkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo zake, nao wanamjua, na yeye hakusita kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Mwapende wote wanaokabidhiwa na Mungu kwenu kwa upendo wa kibaba na wa kindugu. Kwanza mapadre na mashemasi, washiriki wenu wa karibu katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nanyi katika kazi ya kitume, wala msikatae kuwasikiliza kwa wema. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lake lile moja la Kristo, nao muwashughulikie bila kuchoka, maana hao nao wamekabidhiwa kwenu na Bwana. Kanisa Katoliki linalokusanyika kwa kifungo cha upendo, ninyi mmeunganika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba msiache kujishughulisha na makanisa yote, nanyi muyasisaidie kwa moyo radhi makanisa yote yanayohitaji zaidi msaada. Basi mlitunze kundi zima ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ili mlisimamie. Kanisa la Mungu mlitunze kwa jina la Bwana, ambaye katika kanisa ninyi mu sura yake, na kwa jina la mwana wake Yesu Kristo, Ambaye mmepewa wadhifa wake wa kuwa walimu, kuhani na mchungaji kwa jina ya Roho Mtakatifu anayehuisha kanisa la Kristo na kututegemeza sisi katika udhaifu wetu kwa nguvu yake.
Baada ya homilia, wateule peke yao huinuka na kusimama mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu ambaye anawahoji kwa maneno haya yafuatayo.
Kisha maaskofu wanavua mitra na wote wanasimama. Askofu kiongozi mweka wakfu anasimama, anafumba mikono, anawaelekea watu, anasema.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili kwa ukarimu wake awajalie wateule hawa wingi wa neema zake kwa manufaa ya kanisa lake.
Ndipo wateule wanajilaza chini, litania zinaimbwa na wote wanaitikia. Wengine wote wanapiga magoti.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Augustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karolo Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Paulo wa Sita, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Heneri, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie, utuokoe katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, kwa Kufa na kufufuka kwako. Kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu twakuomba upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Utusiki. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Utusiki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize, utusikilize. Kristo utusikilize.
Na unapowamiminia hawa watumishi wako utimilifu wa neema ya ukuhani, wajalie na nguvu ya baraka yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Simameni.
Sasa maaskofu wanaenda kuwawekea mikono wateule na wengine tunakuwa katika hali ya unyamavu tukiwaombea.
Askofu kiongozi mwekwa anawawekea mikono yake juu ya kichwa cha kila mteule. Na sasa maaskofu wote wanaendea wateule wakifuatana mmoja mmoja na wanawekea mikono bila kusema neno. Baada ya kuwekea mikono, maaskofu wanabaki wamesimama karibu na askofu kiongozi mweka wakfu mpaka mwisho wa sala ya kuweka wakfu wateule, hivi kwamba tendo hili lipate kuonekana vizuri na waumini. Kisha askofu kiongozi mweka wakfu anachukua kitabu cha Injili mikononi mwa mashemasi, akifungua na kukiweka juu ya kichwa cha kila mteule. Mashemasi wawili wanasimama upande wa kulia na kushoto wa kila mteule na kushika vitabu cha Injili kikae juu ya kichwa chake hadi sala ya kuwekwa wakfu imalizike. Sasa waumini wote wapo kwenye hali ya unyamavu Wakati maaskofu wanamaliza kuwawekea mikono wateule hao.
E Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na unatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe kwa neno la neema yako ulilipa kanisa lako kanuni zako. Wewe uliyemteua Ibrahimu tangu mwanzo kuwa kizazi cha watu waadilifu, nawe uliweka viongozi na makuhani, wala hukuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Na sasa uwamiminie hawa wateule wako nguvu ya Roho wako Mtakatifu utawala uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu Roho huyo, na ndio waliosimika kanisa. Kila mahali pawe makao yako matakatifu, kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. E Baba, ujuae mioyo ya watu, wajalie hawa watumishi wako uliowateua wawe maaskofu, waweze kuchunga kundi lako takatifu na kuutimiza pasipo lawama ukuhani mkuu. Wakutumikie usiku na mchana, ili waufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na wakutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu, wajalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Wapange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako, na kufungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mitume. Wakupendeze katika upole na usafi wa moyo, wakutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Kwake yeye wapata utukufu na nguvu na heshima, pamoja na Roho Mtakatifu, katika kanisa takatifu sasa na hata milele.
Sasa hawa ni maaskofu.
Baada ya sala hiyo ya kuwekwa wakfu, mashemasi wanaondoa kitabu cha Injili walichoshika kikae juu ya kichwa cha kila mwekwa wakfu.
Dar es Salaam Habemus Episcopis. Jimbo la Dar es Salaam tumepata maaskofu. Basi sasa maaskofu wapya wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam watapakwa mafuta, watamiminiwa mafuta katika vichwa vyao, ikiwa tendo hilo ni baraka na neema kwa kazi ya ukuhani.
Askofu kiongozi mwekwa wakfu anawapaka mafuta maaskofu hawa ambao wamepata daraja la uaskofu.
Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Amevishwa tayari
Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Na sasa Askofu Musomba anapakwa mafuta.
hiyo, wengine mnaita kofia ndogo, inaitwa zuketo, ambayo amevikwa baada ya kumiminiwa mafuta ya Krisma. Mwe mnatuuliza sisi ambao tulishaweka nia majina ya hizo vifaa vya kiaskofu tunavijua vizuri, tuko wengi hapa. Basi baada ya kuwa wamemiminiwa mafuta ya Krisma kichwani na kuvishwa hizo zuketo, watakabidhiwa kitabu cha Injili kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu na kufundisha.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho. Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Wanavikwa sasa pete ya kiaskofu kama alama ya uaminifu na unyofu wa imani katika utumishi.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi. Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Tendo linalofuata ni la kuvikwa mitra ambayo ni ishara ya kustahiliwa kupokea taji ya utukufu idumuyo milele.
Pokea mitra na uangavu na utakatifu ung'ae ndani yako, ili unapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kulipokea taji la utukufu isiyooza kamwe.
Na hatimaye wanakabidhiwa bakora kama alama ya huduma ya kichungaji itakayowapa muonekano kamili na halisi wa kiaskofu.
Pokea bakora, alama ya huduma ya kichungaji, ulichunge kundi lote ambalo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu, ili ulisimamie kanisa la Mungu. Pokea bakora, alama ya huduma ya kichungaji, ulichunge kundi lote ambalo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu, ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Basi kwa mara ya kwanza kabisa huo ni muonekano wa pekee katika daraja hilo la askofu. Hivyo maaskofu wapya hawa watawageukia ninyi waamini muone kwa muonekano wa kwanza na kupata picha maalumu ya kumbukumbu.
Na sasa huo ndio muonekano wa maaskofu hawa wawili, Askofu Henry Mchamungu pamoja na Askofu Stephano Musomba OSA.
Inafuata tendo la kutakiana amani, ambapo askofu mkuu kiongozi wa daraja hiyo pamoja na maaskofu wengine na Baba Mwadhama na Nuncio, basi tafika mbele kwa ajili ya tendo hilo la kutakiana amani na hawa maaskofu wapya wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Watakaofuata baada ya maaskofu ni pamoja na maabate pamoja na viongozi wa mapadre Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa niaba ya mapadre wengine, wakuu wa mashirika ya kitawa wa kike na wa kiume ambao wana utume katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam na wenyewe watajongea, pamoja na viongozi wa umoja wa watawa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na uongozi wa watawa wa kike UMASIDA, na hatimaye katika zoezi hilo la kutakiana amani litahitimishwa na kamati tendaji halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa niaba ya waamini wengine wote na vyama vyote vya kitume na vikundi vyote katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wakati hilo likiendelea, tunaweza kuendelea na matoleo, ibada ya misa ikiendelea kama kawaida.
Wawakilishi wa maaskofu.
Fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, muhimidini.